Tumaini watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, inawezekana bado anatangatanga. Sasa hivi watu wanakwenda tuisheni, wakikaa hapa kwenye ibada, baadaye wanaondoka wanaenda tuisheni. Oh, ni hatari, ni hatari, kwa sababu unasimama unamwangalia mtu, yule mtu akifa hatafufuka. Rudi mwangalia Yesu, soma neno, mwangalia Yesu, yeye hatapita. Wapo manabii watapita, wapo mitume watapita, wapo madaktari watapita. Yesu huyu ni wa milele, alikufa akafufuka. Ukimtumaini huyo, baada ya dhiki na faraja nyingi, tabu nyingi zikija, mwisho wake faraja ya milele, uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Umehangaika sana na mambo mengi, umehangaika na maneno ya watu wamekutesa. Pengine yawezekana mume wako amekuwa sio msaada. Ulitegemea mume wangu atakuwa msaada, nimeolewa sasa nitapata na yale ambayo nilikuwa sipati, nitafanikiwa. Lakini ulipoingia ukaona ni shida. Nataka nikwambie hayo ni mapito tu, shetani ametaka kuyumbishe. Tulia, mwambie mume wako mbele za Bwana, Mungu huyu ndio ulionipa. Mwambie Mungu, mke huyu ndio ulionipa, mimi namwangalia huyu nikijua wewe upo utamtuliza. Yeye huyo ni mtuliza mioyo, alituliza bahari, mkeo hatamshinda. Alituliza bahari, mume wako hatamshinda. Alituliza bahari, mtoto wako hatamshinda. Atatuliza kwa jina la Yesu, atatuliza, maana yeye peke yake, hakuna mwingine. Huyo ndio faraja yako, huyo ndio faraja yangu, huyo ndio msaada wangu. Simama kwa miguu yako, simama mtumishi wa Mungu, jisikie amani, jisikie unafunguliwa, jisikie vifungo vinaondoka, jisikie unaachwa huru, jisikie sio mtumwa tena, sio wa kutangatanga tena. Sikia tuisheni zinaondoka. Roho Mtakatifu ni mwalimu sahihi wa tuisheni, atakufundisha, atakupa mlango wa kusoma, atakufundisha. Kwenye huo mlango utapata neno ambalo ndani yake litakutia moyo. Inua mikono yako juu. Ninaomba useme neno kwenye moyo wako ambalo unaona mwaka huu mwanzoni ukilisema litakuwa msaada kwako, kama ulivyosikia neno la Mungu. Roho Mtakatifu akuongoze. Mimi nitaomba kwa ajili ya wote, nitajiombea mwenyewe, nitakuombea na wewe. Karibuni kwa kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu, tupo kwenye viwanja hivi ambavyo watoto wako wametukaribisha, tukafanya madhabahu, tukafanya maombi mahali hapa. Katika madhabahu yako tunaliinua jina lako, tumelitaja neno lako, na wewe ulituambia ya kwamba popote linapotajwa jina lako na neno lako hakuna kitakachopungua. Ulisema utajidhihirisha. Nami naomba, angalia mkutano huu, angalia mikono iliyoinuliwa juu. Hao watoto wana haja na wewe, maana kila mmoja anaeleza kile ambacho unakiona ndani ya moyo wake, yale mambo ambayo unayaona ndani ya moyo wake. Wapo watu wenye fadhaa, wapo watu wenye shida, lakini nakusihi sasa, mbingu zikafunguke, mbingu zikafunguke, malaika wakashuke, wakapite kuhudumu. Roho Mtakatifu akuhudumu, hudumu sasa, hudumu sasa, katika jina la Yesu. Ponya walio wagonjwa, ponya waliokata tamaa.
Mara nyingi wanaofanya kazi ya huyu baba wengi ni walevi, eh? Wengine yani mpaka wanastaafu, hana mbele hana nyuma. Kwa hiyo huyu ni Mungu tu, hajaendekeza zile tamaa za kidunia. Angeziendekeza asingekuwa hapa alipo. Tumewaona jamani huko sasa wanatembea mikono ameweka kichwani, hajui aanzie wapi. Amezoea kwenye nyumba ya serikali, sasa amestaafu anaanza kuhaha. Mpo sasa na nyinyi watoto, Biblia inasema baba mwenye ufahamu na anayejitambua ni yule anayeacha urithi wa wana wa wanaye. Baba yenu anajitambua na nyinyi mkajitambue. Naomba mtembee na Yesu. Naomba majirani, marafiki, naomba jamaa, hamna neno?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi binafsi tumefarijika sana kwa ile ambalo amelianzisha.
Tunaahidi tunamuongezea au tunaongezea pale ambapo ameanzisha kwa ajili ya kuanza kazi ya Bwana. Mwezi wa 4 tutawakilisha 500,000.
Haleluya. Mwezi wa 4 na mimi nitaongeza 100,000 huo mwezi wa 4. Mungu awabariki sana. Yaani mkitambua hayo, unapofanya kazi ya Bwana lazima ubarikiwe. Hakuachi.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe. Baba, wewe ni Mungu. Chini ya ardhi hii ndipo tulipokanyaga na kuteka baraka zako. Nakusihi kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wameandaa chakula kwa ajili ya miili yetu, kakiponye, kakitakase na kukibariki. Bariki mikono iliyoandaa mahali walipotoa kwa ajili ya utumishi, neema yako ikajaze mahali pale. Tunapotoka kwenda kukanyaga eneo ile ambalo watu wako wamekanyaga, tunaomba kila unayo utakao ukanyaga ukaache ulinzi wa kimbingu kutoka kwako, ikawe ni sauti ya neno lako kupitia madhabahu yako. Roho Mtakatifu, tangu kupita kwetu kwenda na kurudi, leo hii uwepo wako ukaweko mahali pale, jeshi la malaika likawepo pale kwa ulinzi, roho, kauli, sauti na kila vyote tukavyosimama au kupita, moto ukawake kila pingi hapo kinyume na utaratibu wako. Katika jina la Yesu tunatamka ulinzi wa kimbingu, madhabahu iliyoko mahali hapa ikatawale hadi mahali pale, katika jina la Yesu Kristo ali hai. Anga, hewa na ardhi tunaiteka na kuiweka upande wako, kwa kuwa ardhi wewe ni mtumishi wa Mungu. Sikia neno la Bwana, ukanene siri za madhabahu yako siku zote kwenye eneo hili, ili aingie kinyume na utaratibu wa Mungu akapigwe na kuteketea kwa moto, katika jina la Yesu Kristo ali hai. Baba, nimeomba na kuamini, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Regina Frank Sekadodo, ni mwalimu na mtunzi wa nyimbo za kwaya ya Ebeneza ambayo iko mbele yenu. Tunapatikana usharika wa Mbagala, kanisa la KKKT, mtaa wa Vianzi, katika jumuiya ya Malela inayopatikana Vikindu. Pia kwaya yetu tuko waimbaji 11. Waimbaji 11 kwa sauti zote kuanzia ya kwanza mpaka ya 4.
Kwa majina naitwa Mrs. Judith Sekadodo na vile vile ni mwenyekiti wa kwaya. Sauti ya kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Flora Andrea Shekusa, ninaimba sauti ya kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jessica Godfrey Bla, naimba sauti ya kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Martha Wilson, naimba sauti ya kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Zakaria Yohana Sekadodo, naimba sauti ya tatu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Agnes A. Mkini, naimba sauti ya pili.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mrs. Frank Sekadodo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mrs. Frank Sekadodo, naimba sauti ya pili.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Hilary Hosea Msigwa, naimba sauti ya nne.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Frank Yohana Sekadodo, naimba sauti ya
Mhubiri anasema, Mhubiri anasema, kumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla zijaja siku zilizo mbaya, wala ijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha. Kumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla zijaja siku zilizo mbaya, wala ijakaribia Furaha. Kabla jua na nuru na nyota nao mwezi havijatiwa giza, giza nene, kabla kurudi mawingu badala ya mvua, na pilipili hoho itakapopasuka, na milango kufungwa katika njia kuu, na sauti ya kinu itapokuwa ndogo, na kuimba watakapopunguzwa, na milango kufungwa katika njia kuu, na sauti ya kinu itapokuwa ndogo, na mtu kusituka kwa sauti ya ndege, nao binti za kuimba watakapopunguzwa. Kumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla zijaja siku zilizo mbaya, wala ijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha. Tangaza neno lake, tangaza neno lake ukiwa na nguvu, lisifu jina lake ukiwa na nguvu, tangaza neno lake ukiwa na nguvu, lisifu jina lake ukiwa na nguvu. Hizi ndizo siku za kulitangaza jina lake Yesu. Hizi ndizo siku za kulitangaza jina lake Yesu. Nikiwa na nguvu ninamuimbia, nikiwa na nguvu ninamchezea, nikiwa na nguvu natangaza sifa zake, nikiwa na nguvu nahubiri neno lake, nikiwa na nguvu ninamuimbia, nikiwa na nguvu ninamchezea, nikiwa na nguvu natangaza sifa zake, nikiwa na nguvu nahubiri neno lake. Mhubiri anasema, Mhubiri anasema, mambo yote ni ubatili, mambo yote ni ubatili, mambo yote ni ubatili, mambo yote ni ubatili. Kama si wewe tungelikuwa wapi leo? Kama si wewe tungelikuwa wapi leo? Kama si wewe tungelikuwa wapi leo? Kama si wewe tungelikuwa wapi leo?
Si kwa nguvu zetu, ni upendo wa agape, wala si kwa akili zetu, wala si kwa nguvu zetu, wala si kwa matendo yetu, wala si kwa akili zetu, ni upendo wa agape, wala si kwa nguvu zetu, wala si kwa matendo yetu, wala si kwa akili zetu, ni upendo wa agape. Kama si wewe, tungelikuwa wapi leo? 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 Kama si wewe, tungelikuwa wapi leo?
Wewe sema neno kwa ajili ya kanisa, mimi nasema neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mbele za uso wako, mbele ya madhabahu yako, siku ya leo tunatamka mahali hapa ya kwamba hili ni eneo ambalo tutalimiliki kwa ajili ya kanisa ambalo mtumishi wako Frank Sekadondo na mke wake waliamua kujitoa kununua na kanisa likaingia pamoja, na sasa eneo hili ni mali ya kwako Mungu uliye hai. Tunatamka neno kwa ajili ya ulinzi. Malaika washuke hapa siku zote, wakeshe wakilinda kwa zamu kama vile walivyolinda kwa zamu wale kondoo kule machungani. Sasa wakati huu tunasogeza mipango ya ujenzi ambayo itafanyika, wale watakaosimamia kuratibu ukawaongoze kufanya kazi ambayo itakuwa ni ya thamani machoni pako na kwa wanadamu.
Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu simama kwa ajili ya eneo hili Asante kwa kuwa wewe utakwenda kusimama
Na zaidi ukafungue milango kwa kila atakayesikia jambo hili akawe tayari kutoa kwa hali na mali ili kuhakikisha kwamba kanisa linasimama, ili utukufu wa jina lako ukaonekane mahali hapa. Asante Yesu. Utakusanya watu kutoka mashariki, utakusanya toka magharibi, utakusanya toka kaskazini na kusini, watafika mahali hapa ili kukuabudu wewe. Nasi tunaenda kunyamaza kimya ili mbingu zikafanye kazi, malaika wakafanye kazi na kuona ya kwamba mji wa Malela unatengwa, unashikwa na wewe Jehova, unashikwa na wewe Mungu. Kila mipango ya adui na ratiba zote tunazisimamisha chini ya miguu yako Yesu Kristo. Mamlaka na nguvu zako vikasimame pamoja nasi. Nguvu ya damu ya Yesu ipitayo akili zetu ikawepo mahali hapa ili kuongoza huduma ya kanisa. Tunayaleta haya yote mbele ya madhabahu yako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu abariki. Makofi mengi mengi. Leo hii hata mngeweka turubai hapa ni mkasali hapa ni kanisani.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen Baba, asante.
Basi Mungu abariki sana. Asante. Kwa kinywa na kwa moyo atendaye makuu popote hata kwetu tangu kuzaliwa mpaka leo hii na siku zijazo utuhurumie. Amani ambacho kitachukua zaidi ya miaka 50.
Baada ya miaka 50 mbele, vijana hawa watakuwa na maono mapya ya kufanya kitu kipya ambacho wao wanaona tena kwa miaka mingine mbele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pale Vianzi sisi tulijenga ile kanisa kama vile tulitoka usingizini. Nakumbuka kilipoanguka kibanda chetu tulichokuwa nacho, nilitoka mimi nikapiga hatua 13 kwa hatua 7. Hivi hatua 13 kwa hatua 7, jengo limeanguka, tunahitaji kujenga. Tukapiga hizo hatua, wakafunga kamba, tukachimba msingi kwa hasira. Msingi huo tukamaliza kwa siku moja. Fanya kazi ya kubeba mchanga barabarani pale. Ile kanisa limejengwa kwa mchanga kutoka barabarani pale. Kila mmoja kichwani tunaleta mpaka tumefika pale. Jengo nalo liona lile, hakuna lori liloleta mchanga wala tofali ambalo lililetwa pale. Vitu vilikuja kwa kutumia vichwa vya watu. Baadaye kidogo alikuja kumalizia sasa, ni tofali chache sana zilizomaliza pale jengo. Lakini asilimia kubwa ilikuwa ni nguvu. Nafikiri Baraka alikuwa anapita pita wakati huo tunaanza kujenga. Anapita pita wakati ule kuangalia shamba la mzee. Lakini leo tupo kanisani, japo wakati huu tunahitaji sasa watu wakae chini wafikiri ni ramani ya namna gani ambayo tunaweza kujenga kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.